Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa kombe la klabu bingwa barani Afrika kundi C ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania siku ya Jumamosi majira ya saa 1 usiku kwa saa za nchini Tanzania, ambapo siku hii itakuwa ni tarehe 25 ya mwezi wa pili mwaka 2023. Ni mchezo ambao utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Vipers dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Simba, ukiwa ni mchezo wa raundi ya tatu hatua ya makundi klabu bingwa barani Afrika, ambapo tunaona tayari kikosi cha wekundu wa Msimbazi kimeweza kuwasili salama salmini katika nchi ya Uganda. E bwana, kama unaamini klabu ya soka ya Simba Sports Club itakwenda kupata ushindi katika mchezo huu, hebu bonyeza like alafu nenda eneo la comments ka comment kwa upande wako unaitakia Simba ushindi wa goli ngapi dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Vipers ambao wanaonekana kuwa wa moto kweli kweli wanapokuwa nyumbani kwao nchini Uganda katika jiji la Kampala. Kuelekea katika mchezo huu tunaona kunako msimamo wa kundi C la kombe la klabu bingwa barani Afrika. Simba Sports Club anaburuza mkia akiwa na alama 0, akiwa amecheza michezo miwili. Simba Sports Club michezo hiyo yote ameweza kupoteza, lakini Simba anakwenda kukutana na Vipers mwenye alama 1, ambapo ikumbukwe mchezo wao wa nyumbani dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Horoya waliweza kutoa sare ya goli 1-1. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine huu ni mchezo ambao utakwenda kuzikutanisha timu ambazo zimefanya vibaya. Kwa hiyo mmoja akishinda basi ataanza kujitengenezea nafasi nzuri ya kuweza kusonga mbele zaidi katika michuano hii mikubwa ya kombe la klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo Simba wenyewe anakuambia hii ni do or die, lazima Simba apate ushindi ili aweze kufufua matumaini yake ya zaidi ya kwenda mbele katika michuano hii. Kumbuka Simba wana faida ya kuwa na kocha Robertinho Oliveira ambaye alishawahi kuwa kocha wa kikosi cha timu ya soka Vipers. Kwa hiyo huenda kocha huyu akatumia mbinu zake kwa ajili ya kuweza kuifunga Vipers kwa sababu anaijua in and out, yani ndani na nje. Kwa hiyo huenda akatumika kama silaha tosha ya kuweza kuiangamiza klabu ya soka ya Vipers. Kuelekea katika mchezo wa Simba Sports Club na kikosi cha timu ya soka ya Vipers kupitia kocha mkuu wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Robertinho Oliveira ameweza kuthibitisha orodha ya wachezaji wa klabu ya soka ya Simba ambao watakwenda kukosekana katika mchezo huu, ikiwa ni pigo kubwa kwa kikosi cha wekundu wa Msimbazi kwa sababu nyota wake muhimu wanakwenda kukosekana katika mchezo huu ambao Simba wanahitaji kupata matokeo ili kuweza kujitengenezea zaidi nafasi ya kuweza kufuzu mbali katika michuano hii mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Mchezaji wa kwanza ambaye atakwenda kukosekana kwa sababu ya kuwa na majeraha ni Augustine Okrah. Ikumbukwe Augustine Okrah ni miongoni mwa wachezaji ambao aliweza kuumia katika mchezo wa kirafiki ambapo Simba walicheza dhidi ya Al Hilal Omdurman. Kwa hiyo Augustine Okrah atakwenda kukosekana katika mchezo huu wa Simba dhidi ya Vipers. Lakini wachezaji ambao wameweza kuachwa jijini Dar es Salaam kwa sababu mbalimbali basi ni mchezaji Nasoro Kapama ambaye naye pia ana majeraha. Mohamed Musa, huyu ni ingizo jipya, ameweza kuachwa jijini Dar es Salaam, bila kumsahau Jimson Mwanuke ana majeraha naye pia atakwenda kukosekana, na Joras Gerard Mkude almaarufu kwa jina la Nungunungu naye pia atakwenda kukosekana katika mchezo huu kwa mujibu wa taarifa ambazo Simba wameweza kuzitoa. Ukiangalia kiungo huyu ni miongoni mwa wachezaji ambao wanafanya poa sana na huenda angekuwa muhimili mkubwa katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi katika mchezo mkubwa dhidi ya Vipers. Kwa hiyo hiyo ndio orodha ya wachezaji ambao Simba watakwenda kuwakosa katika mchezo huu dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Vipers. Habari njema ni urejeo wa Peter Banda ambaye ameweza kujumuishwa katika kikosi cha wachezaji 24 ambacho kimeweza kusafiri, bila kumsahau Moses Phiri Jenerali naye pia ameweza kujumuishwa katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi ambacho kimeweza kusafiri kuelekea huko nchini Uganda kwa ajili ya kumenyana na kikosi cha timu ya soka ya Vipers. E bwana, nenda eneo la comments ka comment kuelekea katika mchezo huu, Simba ataweza kufanikiwa kuibuka na ushindi. Asante, bye bye.